Hivyo mnapiga hiyo hao watu vita juu hawajafika kwenu. Mnawapiga vita kwa nini? Eh? Ama mnawa intimidate ndio wakuje wanini wawaonge mnyamaze?
Haya Maya bujubuju.
Because kuna tactics nyingi watu wanatumia kwa hii TikTok.
Roda Heavens nisaidie Swan.
Hmm? Why are you fighting people and helping others? Hakuna mwenye ashaifungua
Zibebi hata sijui nilianguka saa ngapi. Nilianguka ama ulidrop live nikiwa na wewe? Nilijipata pungulu.com. Why are people focusing with what wakina Nyangi Nyalego wanaleta? Is it that hawajakuja kuwatembelea? Is it that you guys are blackmailing them ndio wawanyamazishe? So it's not all about Soru. It's not all about nini. I think tunapigania tumbo lisiloshiba. That's why I said there is a thin line, cause JB in this case is not giving key points about Soru. Beauty Nation, ebu panda unisaidie analyzer mwenzangu tafadhali. Maybe uta bring hii point home. Najaribu ku bring hii point home, nasikia ni kama inagonga mwamba. Ushaijaribu ku bring point home, unasikia wewe kama analyzer kuna vile inagonga mwamba.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ama what's happening, guys? We?
mafuta hivi ya kwenda kupika wanaekewa kwa juala.
Sim.
Eh? Eh? Mtu ache, tumechoka. Kama hamuna chai bala ya kutarnish majina ya watu. Fungua music watu wasikize. Fungua platform watu wacheze music. What is all this bullshit going on? Hmm? Hii ni bullshit gani? Yaani mmeamua kumpiga vita hivyo, mnapiga hiyo hao watu vita juu hawajafika kwenu. Mnawapiga vita kwa nini? Eh? Ama mnawa intimidate ndio wakuje wanini wawaonge mnyamaze?
Haya Maya bujubuju.
Because kuna tactics nyingi watu wanatumia kwa hii TikTok.
Roda Heavens nisaidie Swan.
Hmm? Why are you fighting people and helping others? Hakuna mwenye ashaifungua.
Zibebi hata sijui nilianguka saa ngapi. Nilianguka ama ulidrop live nikiwa na wewe? Nilijipata pungulu.com. Why are people focusing with what wakina Nyangi Nyalego wanaleta? Is it that hawajakuja kuwatembelea? Is it that you guys are blackmailing them ndio wawanyamazishe? So it's not all about Soru. It's not all about nini. I think tunapigania tumbo lisiloshiba. That's why I said there is a thin line, cause JB in this case is not giving key points about Soru. Beauty Nation, ebu panda unisaidie analyzer mwenzangu tafadhali. Maybe uta bring hii point home. Najaribu ku bring hii point home, nasikia ni kama inagonga mwamba. Ushaijaribu ku bring point home, unasikia wewe kama analyzer kuna vile inagonga mwamba. Hii yangu nasikia inagonga mwamba, nataka tu my fellow analyst aweze kuitoa. Ebu Beauty nisaidie hapa.
So what I mean is hiyo mara ya kwanza nilisema there's a thin line. So I'm repeating it because okay, wacha nirudi kwanza kwa ile point nilipeana ya kwanza nikisema Diana left early. Yeah?
Yeah.
It is because when you listen to this recording, it's JB is more or less defending Nyangi as a person than Soru as a brand. You understand me? And that's why nikasema Diana Rose has already had a fair share of trolling. So hii kitu JB hata anafanya ni kitu yenye Diana ameshazoea. There is nothing that JB is saying here that is actually new. So that's why nilikuwa nasema kuna yani imeachana kidogo tu. It's just that she's mentioning the Soru inside, but I don't really think JB was coming in to defend Soru as a brand. I think she was just coming in maybe, okay, itaka vibaya kama tuseme ile kuchukua ile vita cause Nyangi cannot really speak out, so she's actually now doing it on behalf of her.
That's why nimesema kuna line thin sana hapo, kuna venye huwezi differentiate kwa sababu ana mention hiyo Soru, but I feel like JB was more or less defending Nyangi than defending the brand. That's why nilikuwa nasema hata D ametoka haraka because JB wasn't even focusing so much on the brand.
Nikuulize, Nyangi Nyalego na Diana Rose, they are friends na wako na mpaka namba ya kila mtu, unaelewa?
Yeah.
So wewe unaweza feel aje if kama wewe ndio ungekuwa Diana Rose? Hebu jiweke kwa shoes za Dini one.
Oh, of course I would have felt bad and I would have felt embarrassed. Of course I would. But in this case, JB, I think amechukua tu hii story ya Nyangi kukanyaga D just like she always does, because you know JB has an issue with Diana. There's nothing that Diana is going to say that is positive. Yet JB atakubaliana nayo. Hawezi. So hapa JB mi naona ni kama ana defend Nyangi. JB is not defending Soru. She's just bringing the Soru thing because hapo katikati there is something to work with. You get it?
And hebu nikuulize, as a new company inaleta picha gani? 'Cause wewe najua umefanya biashara, you know very well. Hii inaleta picha gani, guys?
Of
Hebu sema.
Of course it's not bringing a good picture, and that is why hata mara ya kwanza vile nimeongea kuhusu Zidadi alikuja kusema aliambiwa afanye like aongee na heshima. I feel like yeah, it's already a bad picture, and I think Nyangi knows that this is not good. It's just that hapo kwenye nimesema alikaakaa hajaongea bado ndo siwezi, I can't put my hands on that because I might be wrong, but yes, it's not giving a good picture. That's why also Zidadi was corrected over marketing the product with vulgar language. That's how I can put it. So yeah, it's not a good picture. I agree 100%. It's not.
Before uteremke, because watu wenye wamefanya sales and marketing, guys, huh? I think pia sometimes it is right as a anaitangwaje, as a CEO of that company ya Soru pia afungue live Beauty Nation address kijumla, unaelewa? Because ni kama watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe, but the silence, Beauty Nation iko loud.
Yeah, that is true. I agree. I agree.
Unaelewa?
Yes. Hata mimi I'm so disturbed by it, by the way.
The silence is, silence iko loud.
Yeah.
Eh? Eh?
And then, just to add on to what you're saying, when you talk about the silence, nita agree kwa sababu hata juzi, sorry to say, nikiwa kwa YTK, wakiongea kuhusu ile story ya Keb sticker and stuff, and then at some point she was told to apologize, do a public apology. Nilipanda kwa guest nikasema, why are they asking you to give an apology when the CEO herself does not have the guts ama audacity to come to the platform and correct this thing once and for all? So yes, I agree that their silence is actually really loud. Not even their silence, Nyangi's silence as a person. She needs to now brace up and be able to come to this platform for the sake of her brand, akuje aanze kulainisha kila kitu so that we understand her. Because at the moment we really don't understand her. Haeleweki, yeah.
Eleweki, because hata mimi sahii naona Diana Rose did the right thing at the end of the day, 'cause I utashinda umeadresiwa wewe mwenyewe, umeenda mpaka kwa portal umetuletea about Kebs huko kwingine, and then at the end of the day consumers pia wako na right ya kuuliza maswali hapa na hapa, you understand?
Yeah.
Yeah, pia consumers, guys, pia walikuwa na right, and that is why even though people were saying, oh, sijui nini, but it is what it is. So Diana, mi naweza ambia Dia kwa the right track. Ni vizuri unajiondoa mapema because people, watu wanapiga hii Soru vita because Diana pia ako ndani. You know Diana is not likable hapa kwa TikTok. A lot of people wanamchukia with their own reasons zenye sisi wenyewe hatujui. So akikaa kando kidogo tuone kama basi vitu zita neutralize. Eh? Hizi vita, we unajua hizi vita Beauty Nation.
Yeah, I understand fully. Actually, hata what you're saying about her being yeye kutoka ikiwa iko sawa, I still agree with it in as much as I said that ametoka mapema, but two things can be right at the same time as long as you're defending him with the right words. So I agree with you. So let me, wacha nishuke ni tap.
Thank you, Beauty Nation.
Okay, thank you.
Any other person anataka kuongezea? Any other person anataka kupanda juu as we continue? Any other person? Any other person? Countdown of one, two. Sema tu up mi pau three, four, five. Any other person? Six, seven, eight.
9, 10. Let's continue with the recording, guys. Huh?
Live kwa hizi ma analyst platforms. Siri ni Soru, mafuta ni Soru. Eh? Hakuna mtu mwenye amefungua platform akawa congratulate for hosting, for supporting people up start small businesses. Sijaiona hata mkidiscuss.
Yashaifungua.
Sijawahi.
JB, uliwahi fungua platform pia we ukawa congratulate? The baby, my baby baby, my abujubuju, my bestie bestie. Thank you for the blue money gun. Ni vile sikuwa nataka kuinterrupt Beauty Nation na makofi na macheers na manini, but unajua the baby, you are my girl. Love you. Yeye amewahi fungua aka congratulate akina Nyangi Nyalego na the good thing yenye wanafanya about kusupport those small platform. Guys, why are we preaching, why are we nini preaching water while drinking wine? Surely JB. JB, umewahi congratulate your NO, NOHNJ? Kwani JB anaongea kwa mdomo angle gani? Anaongea na side gani ya mdomo? Aola. Na ujue ni mtu kwa comment section ameandika siri ni Soru. Na ndio akasoma siri ni Soru. Yeye hata yuko kwa Soru, yeye yuko, yeye ako kwa kudefend Nyangi Nyalego at the same time akicharaza Diana.
Mafuta vile walianza hivi kuuza, ndio hiyo mko kwa kesi yao. Sasa hii mmechimba mpaka mmetuletea majina, tupeleke wapi? Eh? Roso amebariki watu wangapi kwa hii platform? How many people has Roso blessed on this app?
Sasa Roso anaingililia wapi?
Ni wangapi? Including Kapunya. Kapunya now can stand on camera because of Roso. Mtu mwenye alikuja ama anatumia ile tactic alitumia kwa Roso. Si unajua kwa Roso alitumia ile tactic ya kumintimidate. Akakuja na expose, ndiye akachaguliwa kupatiwa 1 million atulie. Is that what you're using on this people NOH?
Is it the same same person mwenye alienda akasema Shirosheri ya Mwap na akakosa kupatiwa anything kwa hiyo platform, na ndio walikosa nanga na Pesh because aliendanga kusimp na walikuwa wameagree as a platform ya 3333 hawatawahi enda kusimpia Roso. Ghafla binvu Pesh wamekaa tu hivi wanaona JB ako huko hivyo hivyo juu up Miss Roseri as well. Happy Friday to you. Guys, nani pia hakuwa anatamani zile gift za Roso? Mimi sikupata opportunity, my friend, but nilikuwa nazimezea mate mbaya. Ni nani hakuwahi tamani ile 1 million alipatiwa ya bure? Sasa huyo anatuambia nini? Na pia yeye mwenyewe alienda kusimpuko kwa kina Roso apate ka kitu. Yani guys, unaambiwa ukitoa kigogo kwa jicho la mwingine, toa pia kigogo chenye kiko kwa jicho lako. You cannot remove a speck. Unaambia mtu toa hiyo kitu iko kwa macho, na wewe mwenyewe ndio uko na ile kigogo kubwa kwenye jicho lako. So Roso all of a sudden ametokelezea wapi hapa kwa hii story? JB, you are out of topic. Thank you guys.
Kwani kunaendaje JB? Kunaendaje?
Brand ambassador mwingine amefika.
Kuni, Kuni, huyu ni kunisi mmoja.
Kunaendaje?
Kuni, kwani uko na platform, uko na nini ngapi? Huyu ni kunisi mmoja, yeye ni backup yako.
Mahali Diana Rose anatajwa, mnajuanga mkosangi Kunilicious kwa ubora wake. Our one and only Kunilicious. Mahali popote tu Diana anatajwa. Anywhere. Bora tu hata wajui kama ni Diana Rose. Bora tu ni any word imeanza na du. Du, du, ajui kama ni bora tu ni du.
Kunilisha zana kwanga kondani. Ah, Diana na yeye nani Kunilicious na yeye anafanyanga kazi ya Diana. Oh my goodness. So guys, kuna RALPH MULI Zidadi, Kunilicious akapanda juu, walisikia huku ni kama chai inateremka vizuri. So let us listen to what Kunilicious and RALPH MULI Zidadi had to say. All guys, tap tap the screen and heart me the host. Allow me to say thank you to Team Tappers 77.6K taps, sio mchezo. Allow me to say thank you to my team gifters, Maya Buju Buju, mwa, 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 wenye wananiekanga mjini. Allow me to say thank you kwa wenye wana interacting kwa comment section even without hata kunipatia anything. You guys mnafanyanga live yangu inakuwa yani the more you interact, the more pia mimi kama host napata moral, nasoma comments zenyu, napata points. Maya Bujubuju pia ameingia, my one and only Airbus, welcome.
Mambo JB, ni mimi, ni mimi.
Nini? Awoni Nyangia na nini? Nyangia anadiskasiwa kila mahali, anaanalaiziwa.
JB.
Asijua alikon watu millions of money.
Na nani sio story iliisha.
Anaanalaisiwa.
Sio story iliisha,
JB, wacha niseme kitu.
Saa hii ndio sasa iko kila mahali.
Wacha niseme kitu. Mimi the time nilihost Nyangi, Muli goja kidogo, mambo Muli.
Hebu sijajua.
JB, wacha nikwambie.
Umetoka pale DJ na wewe kuvuruga.
Sasa ndio nimejua hii TikTok iko na ubaguzi. When something good is happening or something supporting the people on the grassroots, hawaezi ongelelea, hawaezi analyze. The moment I hosted Nyangi on my platform, none of the platforms za analyzers walichukua hiyo recording, even the people
So you hosting Nyangi Nyalego iko na nini guys? Yeye kuhost Nyangi Nyalego. Guys, ebu moderators niangalilieni kama tuko na filters kule nyuma ya curtain. Yani guys, unajua kuna kitu ninataka kuongea. What's the big deal of hosting Nyangi Nyalego? I do not want to sound rude kidogo. What's the big deal? Guys, acheni kusimp. Ai, wacheni kusimp, amkae vizuri. So you hosting Nyangi Nyalego Kunilicious inatuhusu na nini sisi kama analyst? You hosted her, mliongea, mka interact, mka chat. Then what next? Hey. Hey. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. So what am I analyzing? What are we analyzing?
who record for themselves.
No wonder I don't know you hosted her because sijaiona.
Imepostiwa na nani ule anaitwa nani, kale kasichana ka Saudi, kuna blog
Nani Ankush?
WP anasema nini?
si huyu mwingine anaitangwa nani? Kuna nilikuwa nimeishia kwa platform yangu, nilipata kumbe yeye ndio aliblog, nikaishia kwa status.
Utaniambia ni gani niangalie hiyo nini recording.
Iko guys wenye mnajua kasichana kenye kalikuanga na mnajua mwenye nisikumbuki anaitwa nani? Si Mama Kuku. Anyway nitaiona kwa comments. Nilikuwa nimeishia kwa platform yangu.
Mwenye anasema Ibros ni poa mblock guys. That is a
Nani Zibebi, comment section iko sawa? Zibebi confirm kama tumetoa hiyo sijui filtering account ni mpya, hata sijui kuendesha hii basi najaribu tu.
Si trends, hakuna mtu aliblog au akina Dolly wote gossip, hakuna mtu aliblog.
of course it does.
Hiyo nilikuwa nimehost Nyangi, and Nyangi by the time she was being hosted, ile time akiquestioniwa, not that these analyzers did not see that she spoke about venye wanapata mafuta yao, venye wanatafuta farmers, wanafanya nini 1 2 3, venye they are small scaled whatever.
Good morning beba. I did not even notice. I'm not being rude, but Kunilicious, we did not even notice that you hosted Nyangi Nyalego. Sijaziona hata kwa mtandao.
Na msiseme analyzers hatukwangi wadaku. Beauty Nation, did you post? Eh? Beauty Nation, ulipost wewe kama blogger wetu? Dolly, did you post? How comes? Kwani sisi wote hatukuona aje? No. Udaku Trends, TikTok wiki hii amwezi sema ya kwamba sisi wote hatuku notice ati nini nini. No. Maybe they did not even care. On a serious note, unajua, let me tell you one thing, we record tea. Hizo chai ndo zimetuweka mjini hapa, unaelewa? So kama it's a conversation yenye na happen, nene mna interact, aki hakuna mtu atarecord, my dear. Tunapenda saa ile kuna kavita, saa ile kuna kamgwaruzano, saa ile tunasikia sauti imepanda juu, but hizi calm voices ati nini, nobody will record.
Producers Nyangi aliongelelea yote kwa live yangu, but none of these bloggers wote, hakuna mtu alini mmoja tu. Gossip and Drama ndio alienda kwa Gossip and Drama.
Hakuna mwenye ameweka, ndio watu wasikuaidia hata waende wakajua hata hiyo sunflower nini
Gossip and Drama, Gossip and Drama, JB, Gossip and Drama is the only
Gossip and Drama was a blogger until akaanza kusimp kwenyu kunilishaza mkaribu blogging yake. Who even cares about Gossip Drama? We do not even focus with the Gossip Drama. Gossip Drama alijisahau yeye ni blogger, akawa hater, akawa anatucharazana masudo zake, akawa saa ile mnatukanyaga ameingililia vita, na hivyo ndio alilose visibility yake ya blogging. Who even cares about a Gossip Drama? We have Beauty Nation, we have Dolly, we have It's Paula, tuko na TikTok wiki hii, Udaku Trends, we have our own and only Shooting Star, we have Dolly's Cartoon. Who even cares about Gossip Drama? Tuko na wale international akina Ali Debs. Gossip Drama lose visibility because of her own silly mistakes zenye alifanya. Gossip Drama was a very nice blogger, but hiyo mambo ya sijui data collector and kush melanin, eh? Hiyo mambo ya kupanda kwa guest, and that is why naambianga bloggers, mambo ya kupanda kwa guest, wewe kama wewe ni blogger, kuna vile una losing points zako kidogo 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 kidogo. Tunapendanga saa ile tunapenda bloggers wakiwa pseudos. Kuna vile tu hizo chai zao zo hit different wakiwa pseudo, kama akina Alidebs hivyo, eh? Lakini wewe mwenye sijui unaenda kuchangia sijui mjadala, Paulina akikanyagwa na kina Kunilicious, uko kwa comment section umechualo na watoto na wazazi. Who even cares about Gossip Drama? And that is why Kuni basi hatukuona kama ni Gossip Drama. Mtu mwenye alikuanga mpaka na likes, sahii Gossip Drama anachezea likes 40. Kusema tu kweli, TikTok kana kizungu inanilemeanga. Unasikianga TikTok kana make you and break you. Zibebu, ebu andike hiyo kizungu haraka haraka ama nijiaibishe nijipate kwa bloggers. TikTok can make you and break you ama yo Eva K. Eva K, ni wewe na kutegemea uandike haraka. Aki andikeni hiyo kizungu nisome, guys. Eh? Ati TikTok can Hey, Eva K. Kizungu ya UK imeenda wapi? Make you or break you. Oh, kumbe niko sawa. Oh, kumbe niko sawa. And it can humble you at the same time. Sorry that Gossip Drama endelea kusaulika hivyo kidogo. And I'm sorry, my people, kwa kupatia Gossip Drama airtime kidogo. She does not even deserve hata kumulikwa kwa hii platform yetu kubwa. Ala, and I'm sorry kama kuna mtu mwenye nimedisappoint nikicall that name Gossip Drama. Nimempatia a little bit of fame kiasi tu, aendelee na hiyo negativity yake.
We do not even care. She's an non-factor to us. Hiyo wachana niachane nayo.
Blogger alirecord na akapost. And you will see hata ina likes ama nini because they don't want to
Yeah.
Na hatuendi kuitafuta, hatuitafuti.
talk about good things that are happening.
Anything positive yenye inaweza saidia Mkenya.
But where there is poison and bad things being spoken about, hiyo ndio wanakalia chini waongelelee.
Yes.
Right now tulikuwa na swali kwa live yangu na there is something we have been able to substantiate that pseudo venye umesema ni hivyo.
Thank you Abujubuju
Manake
Hiyo ni ya Diana.
for the
Diana alisemanga kuna
tulisema kwa live yangu,
heart me.
siku Diana alisema kuna chai ya kina Nyangi.
tumeisema kwa sababu nitasema hivi kwa nini JB na support you and I support what Swale said, because hiyo Nyangi alipanda pale.
Thank you.
JB, enda kwa blog anaitwa Matrix, usikize hiyo recording penye Nyangi alipanda akamuuliza hivi, "Why did you not call me?"
Ehe.
Akaanza kujitetea na story mingi. Baadaye guess what he did? Alianza kukanyaga platform ya kina Edna kupeleka makasiriko huko because Nyangi alimchapa 10-0.
Ehe.
Si yeye
Nyangi amesound, nimesikiza hizo clips kuni. Nyangi sounds like something anaonea Diana 18.
alishaonea 18 kwa sababu amesema mwenye unanitafuta utanipata.
Alishamwonea 18 na labda alikuwa pale ni kama alikuwa FYP akimsikiza kabla ingie ndani.
Ama maybe aliambiwa na
Beauty Nation, allow Diana akae tu kando. The energy, this energy it's not giving. Oh. Ocean Lee, thank you. Beauty Nation, let us allow Diana Rose kukaa kando. This energy manze, because ya kitu benefit, hapana. Na. Hapana guys, hata mimi hii energy sitaki. Tena Diana Rose akatolea kina Edna hasira. Eh? Eh, yai.
watu wake. Guys, wacheni niwaambie, hii vita inatakiwa hii mafuta ya Soru Gold.
Yes.
Soru Gold haijaanza saa hii, na wale watu wanakula hii mafuta na hiyo kampuni ni watu wameanza chini. Venye watu walikula Roso akakosa kusaidia Wakenya, hivyo ndio wanaandama akina nani.
Yeah. Thank you.
Guys, wacheni kuwa wajinga, mmetafuta sijui.
Yes.
Nyangi amesema vizuri, enda kwa Matrix.
Eh.
Hebu chezea watu hiyo recording ya Matrix.
Hebu nione hiyo Matrix sahi.
Amepost huko, amesema she was put chairperson after the scandal. She has nothing to do with it.
Eh.
Lakini there is somebody ready to drag her name down the mud. Anaitwa Matrix.
Yes.
Alikuja kwa live yangu akaniambia niende kwa page yake.
Matrix blogger.
Matrix ukitype utaimuona, itakuja tu Matrix with an X. Ako na 1 2 3. Ameput hizo vitu kwa page yake.
Sasa kuni sioni mbona.
Haya, nitakusharia saa hii nikishuka hapa.
Hebu nisharie.
Ama mtu unajua Matrix kama uko hapa enda ushare na JB.
Mtu aniambie Matrix, hebu niambie nini username yenyewe. Cause nimeweka Matrix nini? MATRIX.
Matrix. Matrix. Tu type 2 Matrix itakuja one of the maybe ni page ya kwanza ama ya pili. Click tu.
Oh, ni nini? Nimemfollow.
Utamwona amekuwa followed na one of the people.
Sio, wacha ni mfollow.
Utamwona amekuwa followed na mimi. Hii account nimemfollow nayo.
Nimefollow the wrong person. Kuni, nimefollow the wrong person. Yeah.
Huyo ndio alirekodi hiyo live. Nyangi alipanda pale na Nyangi was able, hata ukisikia Nyangi akiongea utajua si Diana alimpigia.
Ajui kuspell jina Matrix.
Haya, leave alone Diana. Guys, Kenyan TikTok, wacheni kubebwa na upepo ati mnaanza, wengine wameshaanza kusema ati oh, because wanatupa lions. Me, I don't fucking care about the lions they throw out here. But mimi kwangu the more important part is that kuna mtu ako grassroots, kuna mtu ako pale chini anafaidika.
Me too, I don't care. Wanasaidika. Exactly.
Wacheni kuangalia ati mtu ako juu sijui ana wakisikia watatupa watatupa, ni shauri, ni choice yao.
Hata hizo lions zenye wanasema wanatupa pia wanazitaka. Pia wanazitaka ndio kwa maana walali.
Na no wonder wanaongea hivyo wakijaribu kutarnish ndio waende wakalipwe,
Saizi TikTok ukitumia TikTok kutengeneza doka uko na
Hey.
wanyamazishwe na midomo wana coins.
Haya.
Umepata huyo blogger?
Acheni kutumia TikTok kupiga watu vita.
Umepata huyo blogger. JB ajui kuandika jina Matrix. Ajui kama ni matrix as a subject in mathematics, ajui kama ni as a topic in mathematics, ama ajui ni matrix blogger matrix. Yani JB yumo tu. Hujasikia mpaka anaulizwa kama amepata huo blogger Matrix. Eh?
Kuandika balaa belua. Kuandika ni balaa belua. Ebu tuendelee.
Wale watu wenye wanaweza change maisha yenu. Tumieni kama wewe ni mtu uko na nini yako ya kuingia live platform yako.
Hajapata hata hiyo blogger. JB.
Itumie kutengeneza pesa.
Mimi nimesema hivi, ukisikia utapasuka mkundu ukitaja jina yangu ati sijui nafightia Lions, you can as well dance with it.
Kama ile takataka ile inajiita ile yenye inaliniita Jesus.
But mimi nitaleta recording ama nitasikiza whatever I choose to do with my platform. Mtu afanye na platform yake, afungue live yake, afanye kenye anataka kufanya na live yake. Wewe kama hauko hiyo TikTok kwa sababu ya coins, stop pointing at others for doing what they are doing with their platforms.
Matrix Green. Wacha ni nini Matrix Green.
Aya, enda kwa hiyo usearch. Cheza hizo recordings za hiyo Nyangi akipanda hapo akiongelea hiyo story ya hiyo nini yake.
Wacha ni nini? Wacha tucheze. Ai. Koma sana, mkome sana.
Tap tap the screen and heart me the host.
Wacha nimfollow.
100K taps, here we come.
Aya, nadhani ameipini hii ya Edna ama ni gani?
100K.
Oh, ilikuwa kwa live yako, si ndio?
Si ilikuwa kwa live yake.
Oh, kuni.
Unajua kufikia saa hizi sijajua ni nini mnaongelea.
Hapana JB, JB. Before hizo za
Kulisha.
Sijakuona.
Edna, kuna Diana
Kulisha.
Sijakuona.
Nyangi, kuna kitu inaongelelewa hapo.
Unajua sijui nini mnaongelea, mnapiga tu kueleza.
Goja Muli, tutakuupdate. Goja 1 minute, recording atakuupdate.
Oh my God.
Ehe.
Nitakuambia story yako.
Sasa atafute, kwani lazima munini?
Atakuupdate Muli, just chill.
Nishapata. Kuni, ni yako mali Nyangi
Eh?
Kabla mcheze hizo vitu.
anaongea.
Goja Muli utaambiwa, relax, eh? Sema JB.
You are so defensive hata nyinyi.
Tutakuambia sorry Zidadi, eh? Sema JB.
Okay.
JB sema.
Clip ni yako mali huko kwa live yako.
Hapana, clip si yangu, clip ni ya platform ya Trisha Mkenya, walikuwa Diana na watu wa bipolar, alafu Nyangi alirudi akakuja.
Tisha Mkenya. Eh.
Hizo ziko chini ya Edna, zenye za Edna ameandikwa.
Ya, nimeona.
Ni tatu, 1 2 3.
Nimeona. Nimeona ya. Ziko four, in fact.
Cheza hizo. Alafu kuna ile Nyangi alipostiwa na Gossip and Drama yenye nilimhost akiongelelea sunflower yake before the drama ifuje ianze kudiskasiwa.
Haya. Hii ni Diana addressing Edna platform. Hii sasa ameanza kuattack Edna ndiye aonekane ni kama ako kwa side ya Nyangi.
Una yeye.
After Nyangi amekuwa pale amemsomea.
Najua, I know how she operates that one. Sahii atakuwa na kanyaga Edna kutafuta njia ya kuonyeshana like ana support wale wengine.
Huyu kufocus ilimkatanga.
But yeye ndiye amewa expose.
Amerika.
Huyu kufocus ilimkatanga.
Mbwa hii.
Ngoja. Siwezi sikiza hiyo mali ana mtusi, ngoja kidogo.
In the city. Tap tap the screen guys. Heart me the host.
Wewe ngoja my next live ni wewe.
Hiyo ndio nataka tucheze.
Thank you for the follow Gadhoni.
Ni wewe tu.
Hapana, nataka ucheze zenye alikuwa anaongelelea, wanaongelelea udaku ya hiyo sako ya kina Nyangi.
Kwa Tisha Mkenya.
Hiyo hata nishajitumia, nilikuwa nicheze baadaye, ngoja nijitumie.
Cheza hiyo ndio uelewe hizi makasiriko zingine zinatoka wapi.
Yani one recording amerudiliwa.
Lakini Edna hizo ni baadaye.
Ndio hiyo.
One recording amerudiliwa mara ngapi?
1 2 3.
Kwa FYP. Guys, I'm going to make my post. I am the one, ndio mimi ndio nili-expose KDATS. Wacheni niwaambie, nikaweka post kwa Eric Omondi akakuja kuchukua post zangu kwenda kuweka huko ati anaibia hiyo chai.
Hey.
Everything mpaka vile hao live yenye nilifanya vile hao wamama walinikujia wakisema ati you remember ati watanipeleka kotini.
Hey.
Hey, nakwambia si wamama wa Amerika walinileta juu. Mimi nakwambia siku hizi hii TikTok naona wanawake wengine hata useless women hata hawana mashilingi wananipigia kelele kama kina Mtaratara, kina Mitotos. Manze, nilikuwa na deal na millionaires in America, walikuwa wameniambia wananipeleka kotini. Tulipelekana mpaka kwa nini? Kwa sasa Kenya guys. Ui! Nyange alikuwa huku. Diamond, you remember? Hey, mimi waliniambia ati wananipeleka kotini, niliwaambia bring it on. Bring it on. Ai,
Yaani anapigania ati ni nani aliposti kwanza, anapigania maposti TikTok, wengine wakipigania citizenship. Ati yeye ndiye alikuwa wa kwanza kupost, Ndio Eric Omondi akaenda akaiba. Mnamsikia huyu mwanamke vizuri?
Lakini JB, wewe kuna kitu hata ukiblogiwa kule kwa Globe, kuna kitu unaboigi watu nayo.
Priority.
Badala wache watu wasikize kitu, you una analyze hivi kabla.
I'm not here to impress anyone, Ralph, please. I am not here to impress anyone.
No, lakini wacha watu wasikie kwanza, alafu kile kitu kinaongelewa yao.
Okay, sawa, lakini usiniambie ati kuna watu wanasema na waboigi.
Yes.
'Cause I'm not here to impress nobody.
Yes, manake we are blocking them now. We are blocking. We want to listen. Hatujuaje hata sisi hatujui nini inaendelea.
Nakuwa mpaka deported.
Gosh.
Nilikuwa nataka nikuambie ilikuwa juzi.
Mimi ni freestyle, Ralph.
Yeah, nilikuwa nataka nikuambie juzi but nikaona ai enda Sara kwanza.
Go, man. Unataka kunireduce nikuwe analyst?
How did this pass me? What happened? Ni nini ilifanyika ndio nika mbona kwa nini kitu kwa nini sikufikiria hii kitu? What happened?
Kweli nataka nisikilize hivi.
Hey,
Tulikuwa tunajua tu basi tulikuwa tunangoja.
Allow me to forward.
Mimi najuanga unapatanga chai first hand. Chekesha.
Knad 2020.
Ni excitement.
Tulikuwa tunajua tu basi tulikuwa tunangoja. Mimi najuanga unapatanga chai first hand.
Ndashinda nimerukaruka guys, I'm just
Chekesha.
chai gani hii?
tired.
Ni 2022 mimi kwanza.
Inaruka hapo.
I started talking about Kenyans in 2021.
Knards.
I said that 2021 nilianza kuambia watu 2020. Ai,
Unajua hiyo ni excitement ya finally they are being exposed na ni pseudo yake, lakini tuendelee. Ralph, utakoma.
One minute JB before uendelee. Kama alianza kuexpose Knad 2021, there is no way she would have missed out that Nyangi was part of the team.
Wait, wait Ivake, nakupatia nafasi
Thank you.
Thank you.
sahi.
Good.
And yes, I know you brought that chai on Facebook, but nilikuwa najua tu maybe you know, but you are forgiven.
By the way, you know, the time when I'm not fighting
Na hapa aliwapeleka kotini juu ni millionaires in dollars. Tuendelee.
Nyanginya Lego, but hiyo ni mtu wako na pesa for sure. At least per month. Hey, hey. Ile Texas ni nurse ni unaona like it stopped being active kwanza.
Mwenye ameuliza Madam Ticlip, unauliza why she's talking like that? It's because she's excited that watu wamebuy idea. Empress, thank you darling. Watu wamebuy idea that ni pseudo imeleta nini, lakini pseudo actually ni yake. She had planned to leta.
Oh my goodness. Shiko, ebu panda juu nani? Ivake. Ivake panda juu cause nimerukisha rukisha that recording. Sitaki kusikiliza cause nilianalyze hiyo kitu jana. Nani Ivake, thank you Shiko. Ivake panda kama uko around. Moderators ni apieni Ivake aya. Ebu explain kwa ufupi, kwa ufupi na upana.
Okay, so I'm sleepy now, but so I'll just explain this for those people who are not there. Hii usiku kulikuwa na pseudo ilienda. First of all, unaona hii nini hii topic ya Knad ilikuwa imediscussiwa kwa FYP like 3 days ago, 3 days before. Then usiku
Kwa Edna, kwa Edna.
ilikuwa first kwa FYP, it had been discussed, alafu ikawachwa. Then hiyo pseudo ikarudi ikaandika kitu kwa comment section. Thank you so much Zibebi. Ikaandika kitu kwa comment section huko kwa Edna. So while Trisha was zooming akina Edna, then they started talking about it. Then waka au pia wakafuata cues. Then they also went to YouTube. Then sasa watu wamama wakaanza kukuja wakiteta ati hata mi nilipoteza pesa, hata mi nilipoteza pesa. So when everything was happening, Diana sasa akiambiwa nasema no, no, I don't think Nyanginya Lego was part of this. Mpaka kuna pali kwa recording alipoambiwa, hata kuna video ya Nyanginya Lego huko YouTube inasema she is the chair lady of KNAB. Diana now started imitating ni kama analia. Then within that span of 2 minutes Nyangi akafly in. Na hapo ilipata kama Trisha amemwambia, ah, Diana, maybe utacall Nyangi umweleze vile kunaenda. It didn't even take
A second, then Nyangi flew in. Alafu hapo ndio wakaongea na Diana. Diana akamwambia, "Yes, this is what has come. We were just talking about it and I was going to call you," and then ikaishia hapo. So yeah, and also for those people who don't know, juzi regarding this same Knad, a lady who is a pilot in Dallas alikuja huko kwa FYP aka explainia hiyo platform because hao ndio walikuwa na maswali sana. Akawa explainia that she used to be the chair at the time of the scandal na akawa explainia kila kitu, like it's a long explanation. Even at the time of explaining, do you know guys, most of the ladies could not understand. Akina FYP, Betty Njoroge, the only person who understood what the pilot was saying, because there was a lot of financial jargon, is Maggie Thatcher. You know, I have to give that to her. Yes, Safari Adventures. It is only Maggie Thatcher who understood. And then wakaanza ku rude to the lady. Then the lady dropped. But I think after she dropped, being the smart pilot she is, she realized that the ladies had not understood her. So she came back, aka explain one by one by one, like baby steps, mpaka wakaelewana. So wakajua that Maggie, huyu Nyangi, had nothing to do with Knad, because that was the problem. The problem was not Soru anymore. The problem was Nyangi was part of the women who conned watu wa Knad. So that was squashed. The lady made it very clear Nyangi was not a part of it. And yes, everything was squashed. So that's what happened. So JB na Kunilicious, they are even talking from an ignorant point. Hawajui vile kulienda, but because they want lions, wanataka kurukia. And just to point out, Kunilicious, you cannot bring your birthday on TikTok and tell us you don't care for lions. You really do care for the lions. God damn it. Thank you.
God damn it in Mwakio's words. God damn it. Thank you, Eva K, for that. Aya guys, tuna wind up.
Mwaga chai.
And JB,
That is ako exempted because anafikiria people have bought this bullshit.
And JB, to add on what I want to ask you something.
Utasikia Nyangi. Yeah.
Kulingana na zile recording Matrix amepost, hii ni kenye aliongea before Nyangi afike, right?
Yes, Nyangi ataingia kwa hii clip.
Ah, perfect. Now it's making sense because mimi venye nimecheza sikuwa na part of this.
Hata ako karibu kuingia. Ako karibu.
Hiyo sauti ya huyu mwanamke guys, I think hope the last recording haina that irritative voice. Otherwise aki guys, mtaniallow nipite kwa sababu ama nimechoka.
Awinjo ka ol.
Mi nimechoka.
Kitambo nipate place.
Ngojeni kidogo nisikie hii. Nataka tu kuwasikia kidogo tu kwa the last
Kurudi akida. Ah, okay. There are people who been hapo na the story.
Oh gosh, guys, hiyo recording wacheni ishie hapo. Thank you very much JB Kiparangoto and Kunilicious. These two people guys, wakiwa kolabo hakuna mahali mtu anaweza enda. Hao watu wawili wakashikana tu wakuwe mabeste. Oh my goodness. Hata sitaki kuimagine. So ninabadilisha simu alafu msikie vile Diana Rose alirespond. I think those were, hizo ndo zitakuwa recordings zangu za lala salama siku ya leo. Boy guys, the chess ndio huyo amerudi tena. Wa guys, huyu chess uniumanga pia akili. Acheni ni exchange simu. Nimemunmute tu ile like kama mtu wangu, lakini mumuelewa, lakini yo ni umishanga kichwa na si kwa ubaya, but siwezi mkana, ndasema sasa nishaambiwa asanti kwa sababu ni sawa, si nimekuwa ni mute.
Guys, na switch account tumalizie na hizo za Diana tafadhali. Sitaki analysis ikuwe boring, long and boring analysis. I do not want short but tamu. That's my slogan. Isijaribu kunyambia kwa hii account. Flip camera. Yeah. So guys, sitaki analysis zetu zikuwe long and boring tafadhali. So I think nita wind up na hii recording ya Diana Rose. I will wind up na hiyo recording ya Diana Rose, alafu tutaonana tena jioni tena nikirudi. Ya, tutaonana tena jioni tena nikirudi. Roach is live addressing. Aya, tunaweza mcheck basi. Maya Buju Buju. Thank you, thank you for a citizen. Roach ana address nini? Nyinyi ndio watu mnajuanga kupoeshea watu chai lop. Wengine ndio hawa na mute. Mnapendanga sana kuharibia mtu tiabe na vile hii chai inateremka. So kwani Roach kurudi inatuhusisha nini? Ebu
Why is it not reflecting? Guys, thank you for the heart moves. Nakwambia hata sioni. Kwani TikTok bado kuna gift ama ilitolewa? Unajua mnatuma heart me hadi sioni. Unajua mtu akipata TikTok anasahau.
Ebu kidogo nione ako na viewers wangapi ndio nione kama na zoom.
Live visibility.
Hi, Rod.
Siku ingine msijaribu kuni disrespect hivyo. Niko na watu 240 something, ni zoom mtu mwenye ako na viewers 100 kwanza. Guys, wacheni heshima ndogo ndio sitaki. Learn to focus. That's all I can say. Just learn to focus, my people. Mnanichukuanga ndogo sana hata kama platform iko na siku 3, kuna vile mnanichukuanga ndogo sana. Hebu tusikie response ya D. And Diana pia alikuwa anakaa poa sana na hii blue dress.
Is okay. Unajua, there are times when people are allowed to be, unajua, watu wanapewa nafasi ya kukua whatever they want to be. Sawa, tutapuru tufike 20K. I'm not gonna play music just because I've been told the sound haiko poa. So there's no need for that. So today I'll do most of the talking. Sawa, asanteni. First of all, where are you guys watching from? Habari zenu? Ehe. Mko poa? Where are you guys watching from?
Watching from Kenya.
Aha, guys. For those of you that are new here, the name is the way you see it on the platform. It's not changing. That is who I am. Sawa sawa. Yeah. Thank you. And also, for those of you who are new here, I'm going to ask that you follow, because on Saturday we are having a very important guest that is coming in on my platform on Saturday. So please follow, share with your friends and everything. It's also the day that my podcast will be going live with my guests.
Hey, na hiyo podcast Diana Rose aki tafadhali Zubeida asikue kwa guest. Kwa hiyo podcast make sure Zubeida asikue kwa hiyo guest. You will thank me later. Yeah. Make sure tu Zubeida yuko kwa hiyo guest. After that podcast you will thank me later. That's all I can say. Ai, hizo ni advice. Wakunichukia mnichukie. Nimeongea ukweli ikanitoka.
Sawa sawa. Also, I'm looking for two more persons to ask questions to my visitor that is coming on Saturday. These people will be coming on camera on my platform. This is the last day to reach out to me. I have already five, so I want two more, and that is it. Sawa sawa. I do not intend to hold a live for more than 2 hours with my guest. Sawa sawa. So thank you everybody. Habari zenu? Mzuri. First of all, wacha nijibu kitu ingine yenye imesumbua watu hapa kwa platform. Sawa sawa. Number one, mimi kama Diana Rose, I don't owe you a live, I don't owe you a video, I don't owe you my face when I go anywhere. I don't. I don't owe you. Wenye mnabweka ho kama kuenda Seattle ama alienda Seattle.
Kwenda kwangu Seattle inawahusu nini? Like, if I did go or I did not go, I don't owe you a live, I don't owe you a video, I don't owe you anything. I don't need to prove anything to any of you. You don't matter. That's what I'm trying to tell you. Unaona, what my purpose yenye ilinipeleka huko ndio ina matter. Hizi vitu zingine mnapiga mkibweka nazo kwa platform ati oh, mbona hajatuonesha sijui 7-Eleven sijui nini. Go fuck yourself. Sawa? I don't need to. I don't owe anybody on this platform. Ati sasa nikuje niwaoneshe ati oh, ndio hiyo niko live, niko hapa Seattle. The fuck? Use your head. Ufikirie kwa nini sikuwa najionyesha. Thick bimbos. Sawa? I don't need to. And I'm also not that type of person, by the way. Umesikia? Umeshaniona kama niko excited ati mara nimeenda sijui ama mnanichukua kama ule dwanzi mwenye anasomanga anafaa anasoma kitabu ya Tom and Mary akienda hata dinner na familia ashakuja kwa kamera. Unasikia? Umbwa. Sawa. Mnapenda person. Yeah. Tell you nearly eh? The fund need to moderator leo by address I because wamekuwa za opportunity
Nilikuwa oh, nimerudi. Nimerudi. Jesus Christ. Net koma takataka isa ile naenda ku wind up.
Kujigaragaza na jina yangu kweli kweli kwa hii platform. Even women who are not supposed to talk about me. Jamani, hata wanawake wenye hata nikiwaangalia na waonea huruma wafai kuniongelelea, wako pale, hey, Diana, Ginyofa, Kopieka, Koriza, Kochiata. Sasa wacha niwaambie kitu.
Tuambie.
And the thing I'm going to start with, namba ya kwanza, one thing I'm going to start with. Sawa sawa. And I'm making this clear. Diana Ross did not appoint herself a brand ambassador for Sonu Oil. Inaitwa Sonu ama Sauce, inaitwaje? Soru ama ni Sonu? Ni Soru ama ni Sonu?
Soru.
Hiyo mafuta inaitwa?
Soru.
Inaitwa Soru. I think inaitwa Soru, si ndio? Now let us talk about Soru ndio tumalize hii maneno vizuri. Ndio hiyo ndio kitu main thing ndio nirudi. And I am a person that is very respectful and I'm a person na tena by the way mimi niko na heshima zangu na ninaheshimu Nyangi Nyalego. And let me make this clear. Mimi as Diana Ross, I do not and have never had a pseudo on TikTok and I don't intend to. Maybe I'm a very bold woman. If I need to address Nyangi Nyalego, I will do it on my live and I will mention her name and bring out everything I need to bring out. Mimi wasiogopi mtu. I'm not afraid of Nyangi Nyalego or anybody on TikTok. I'm not. And Nyangi knows. Mi siogopi mtu kwa TikTok.
Gathoni. Hiyo kitabu iko, I swear I've read, ni venye tu I don't know the exact verse, but I used to, nilikuwa nasikia pastor akihubiri, akihubiri kuhusu tenganisho ya mwili na roho na nuru na giza. Unaona? Walai. Nyia wewe hujai soma Biblia. Ino nyuoli generation mar Kibaki koro ing'e ni onge gima ing'eyo podi. Unaona? So guys, mtu asikulimit, mtu asiwahi kukulimit kwa hii dunia. Ati because they are no. I can't and mimi sinanga hata hiyo utu ya ubinadamu. Me, I can see somebody being killed and I pass. Na inihusu. Mengi nimeona mtu akidungwa kisu akinyang'anywa simu. I don't care. I go my way. Go, mind your business. Ati 28 hamtaki kuzoeka. Wewe unadhani niko na miaka ngapi? Nikuonyesha ID yangu. Ona huyu. Kwani mimi nimemaliza shule 2017 na. How old do you think I am? Kwani unadhani mimi ni 30? 30 ni akina Leonhart, hao ndio washafika third floor, hata Movina hajaifika. So usiwahi lazimisha miaka ya mtu yenye unafikiria ndio yako. No. My mom is very young. Ndio maana ananisumbua akili. My mom is very young. So wewe kama unadhani siku hiyo mwaka yenye nasema, enda uzae mtoto wako uanze kuchunguza maisha yake na miaka yake. Kwani unadhani mimi niko na 40? I look like 40. And hata skin yangu poko chako nyonyi. Check me very well. Hata pimples ndio hizi bado na grow at abeyo. Look at me. How old is your mom? My mom ndiye anaingia sijui, I don't know, 40. Yeah. Mamangu hata my mom is very young. I think hata kwa hiyo she's the youngest wife. Yeah. Go, and any mwanga mamangu is the youngest wife of Oyugi's family. Ndio maana nilikuwa nasumbua. How old I am? 28. Hata nionyesha hii. Kwanza ID hata inasoma 2000. Ngoja. ID hata inasoma 2000. ID ni kitu ya kuunda tu, ende uunde. Ende uunde. Si uende uunde. Wewe ni wa maisha card. ID yangu ilipotea. Sasa hii maisha card ndio iko. Kare in wuoda. Me am young bwana. Usinilete kama asijui hata ni nini naweza wa prove na. I'm not old. Ndio maana mimi huwezi nipata na hizi mascandal, oh kijana sijui na date mama, no. Mimi scandal yangu no. Leo nayo imepasuka. Token yangu imebaki 12. Hii ni by cash imeisha. Do you know I use token? I use a lot of token for nothing. Every month I use like over 11,000 on a token. Muso December nilitumia 11,000 kwa token. Juu ya PS. PS5 inakula token bwana. Hii kitu PS5 hii. Bwana gino nyamo token. Hii inakula token hata kushinda fridge. Yeah. PS5 inakula token.
We can date age mate. You know, if you want to date somebody, you must be his type. Nyaka ibed type ne. You must be his type. Ok inyal fuolori afuola, "We date. Date nini? Date what? Wewe tu mtu unaweza endea tu mtu ati to date. Alafu mtu anakubali. Ndio mnakulana once alafu anaanza kukutrash. Hapana. Know your value, know your worth, respect yourself, love yourself. Yeah, well, before ibina banji tunaweza date. Ask yourself, is Abanji my type? Is Abanji my type? And do you think Abanji is single? Yeah. Respect yourself, love yourself. Eh? Ujiheshimu. Kwa heshima ndio afya inakuwa mzuri. Eh? The way even you represent yourself can nini your English no lala hapo katikati. Your health status can describe no. Wewe umekuja hapa nini nini? Nikudatie nini? I'm not single, man, you know. I have a girlfriend. And my girlfriend is very, very, very harsh. Ule hata naweza kukunyonga vibaya sana. Ule hata mi namuogopa. No, namwangalia na macho moja hivi. Yeah? Ni kisirani. Usione simleti kwa kamera. Yeye ndiye amenificha. Wacha hata mimi kumficha. Yeye ndiye amenificha. Eh? Wewe unadhani mbona hao watu wanatakanga kumjua? Yeye ndiye amenificha. Like hata mimi nimemficha lakini yeye amenificha zaidi. Mtu wangu ni mdeadly. Mtu wangu ni mdeadly walai. Usikuje na kierere. Yeye uniona na macho moja hivi, unizoom hata hapa. Akutuma hali amekaa. Nasema hii kinyangariki jaribu kusema kitu kingine hapa. Nasikia hii kinyangariki jaribu kusema Banji see this voice. Huu kinyangariki hawezi kufanya tu kitu pa mi pia napelekangwa mbio mbio. Usidhani oh unaniona tu hivi unasema oh huyu ah. Oh mama ni kisirani bwana. Hiyo mtu wangu ni kisirani. Mtamjua tu siku yenye anataka kudhihirika wazi atajileta ama nitamleta, lakini sidhani. Sidhani. That will never happen. That will never happen. Mama, mama ni mpoa sana. Namjua. Aki ukimjua nakupea 5,000. Mention 5 good thousand. Thousand pap. Sema. 5,000 kutoka hapa. Sema. Sema. Mi hakuna mwenye anajua mtu wangu. Hakuna. Hakuna. Nyakwar. Nyakwar. Yeah. Nyakwar. Guys, do you know ili nichague BFF nilichaguanga mtu si type yangu. Imagine. We are everything opposite. Na Nini ili nini? Mumama, mark you, my girlfriend has never even given birth. Imagine. Let me tell you one thing. Kuna kitu important nilikuwa nataka kusema. Hata familia yangu hawajui. Hata huyu Cindy wanatamaningi kujua ili wanicharaze na wajua mdomo. Mdomo dhoke giweno soe spam duct. Like the TikTokers, I've seen their friends who have even come to this house just to know my girlfriend. Gigera ina dhogi ni chieng' mane ging'e giyawo my life. Unajua nani Evans ana date? Unajua Evans ana date bro. Hamtawahi jua ngo. Na mficha hata bangi haifichwi bwana. Na mficha kama heroin. Na yeye anifiche kama email moment Kaduldan Kanyal Makita. What is this email for? Emails za TikTok sitakangi kupata. Banji ni mtaje. Amjui hamna. Hamna. Na ukimtaja na block, na kublock. Ukimtaja pia na kublock. Kama naona una kiherehere. Na kublock. Ai. Ukimtaja pia block. Mwana wangu Jesus. Tupatie clues. Number 1. Ako kwa hii app. Number 2. Haongeangi. Number 3. She loves my BFF. Like ni hakuna clue yenye naweza kupea juu anakuanga tu kivyake tu, like ana clue. Huwezi mtrace. Lakini naona wanaume wa TikTok kwa inbox yake. Ni kwanza hawa matap tap. Hi. Hi. Go high your ass in your village. Ningewataja. Naona watu wana simp kwa inbox yake. Abro lau. Hi hi. Lakini hawamwezi. Hawamwezi. Anyway, to skip. Mimi niko na mdomo. Unajua mdomo yangu na Cindy karibu ikaribia. Ni venye tu sasa mi gender yangu ama male version, ha? Mnaweza ni convince comment section munipeleke tu hivi nishtukie nimtaje. Like wacheni hiyo story turudi. I know you guys. You will be like, nishtukie. Dhoga gi dho nyamin dwa chalore, lakini I am a male version. So you know my male version kuna venye inani humble. Ha? Kuna venye inanifanya nisikuwe na kiherehere. Like, yeah. But I am easy to be triggered. I am easy to be triggered. Mtamuona, mtamuona, mtamuona sana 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 in few months because I'm planning something big. Yeah. Maybe I'm planning a wedding. Na wedding yangu siwezi wa invite. Family maybe wawili. Family maybe wawili. Friends mmoja. Popular peke yake. Watu wengine waione view sasa. Hata picha muoni. Hata picha muoni ngo. Muoni.
Ule mnashtukiaga tu Banji alishaenda. Alishaenda. Talia ni aje? Yeah. Nimepost leo, si ndio? Hii account hainanga views. Hii account hata nachokanga tu kudance. Unajua hii ndio sixth account. Queen Bee mambo. Nimeona Queen Bee mpaka nikafikiria. Leo nipike nini, chapati? Niko na unga. Naweza kanda chapo, si ndio? Unajua in this life we live once. Tupike chapo. Chapati na Chapati na nini? Arsenal oi. Your energy is everything. Chapati na kuku. Alafu unajua mimi napikanga vitu mingi, so nani atanisaidia kukula? Cindy tulishakosana na yeye vibaya sana, siwezi mpelekea hata kuku yangu. Siwezi. Political Arena hai. Siwezi. Movin anakaa mbali. Sister yangu ako kazi, mwingine ako shule. Nikipika chapo nitapika mingi. Queen akulangi. Abanji tedne. Abanji tedne mama gwen. Political Arena. Ana lawi gi minwa no te. Iwinjo? Eh. Ana lawi gi mirwa no te. An aonge ga gima, I have nothing to lose. Nyasaye. Yeah, nobody knows the pain I've been through. So kumnyamazia mamangu one week inafika TikTok. And you guys are like, oh, you are yapping, you are like, eh, nini, you don't know nothing, bwana. Ni venye tu sasa siwezi ongelelea mamangu, unaona? Ingekuwa hata sister yangu, siwezi ongelelea mama. So you guys stop triggering me. Yeah, niliachana na hiyo story. Alishakosea, alishafanya vitu zake, akakuja wao na Cindy wakajifika hadi TikTok. Nilifanya hata ujinga kubuyia mamangu smartphone. A very nice phone. So msini stress. Mama ni mama kwenyu. Yeah. Kuna watu wengine hawajaonja hiyo vitu zenye mnaitaita. So mtu kama mimi, I have nothing to lose. Totally nothing. Nothing. Ka lowo ema anyalo nini an lowo nasenyiewo dala nago kumoro nono. Kama yo mi family, I do support my family. That's why hata shamba yangu niliacha. Shamba yangu yenye niligaiwa nilisema staki.
Nikaenda nikanunua land, I build my mansionette iko huko inaniangalia tu, inangoja tu Abanji apate bibi aende aishi huko. So mimi I planned myself long time ago. So nobody can, and without their money, without their support, they were just there witnessing, including my own blood mother. So you guys don't tell me shit, okay? Yeah. Kila mtu alinde mama yake, kila mtu alinde familia yake. Amen. Are we done? Amen. Yeah. Hey, you can't control my finance since nobody even knows how I earn my finance. So kama unijui ndio unaweza nikujia na hizo ushenzi. Yeah. Mtu asinijaribu kuniambia huu. Yeah. And you people who are in this app, you are not always right. Remember, there are times that you are sometimes wrong. So with me, when I speak, I know that I am speaking the right thing. Okay? Yeah, due to respect, if you are my friend, give me space in this. This is my war, not our war. Okay? I don't need your support. I don't need your emotional support. I don't need your advice. Because I am me, I have been me, and I have been doing me since childhood, and it's a blessing to me because I'm living that life that I think me should live, not you should tell me how to live. Yeah. Moso kwa advice kutoka kwa Cindy sasa ndio siwezi kusikiza kabisa. Yeah. Yeah, man, sijai complain na sijai kuja hapa TikTok niseme oh, haya mabanji nimelemewa hapa nahitaji. No, that's not my thing. I'm a that man who even kama nalala njaa, I will never even tell my neighbor to help me with the salt. Mimi ni ule mtu hata kama nakufa na ugonjwa, hata siwezi pigia familia yangu because I know them. I know them. Yeah. I know them more than you do. So you don't advise me. I know them. I know everybody. I know how they think. I know they live. I know how they move. I know how they react. Each and every individual kutoka Ayugis family. Si ndio? Yeah, mtu asiku control at you enda do nini. Yes, yaende. See, he has that voice, which means he is capable or she is capable. Mbona asiende? Yeah. Be you. Besides chance, this is a Kenya. Kenyan economy is the toughest economy ever. Hata Ugandan economy, they have one president since. But Kenyan economy is a high, high that you can't even allow anybody, including somebody who even lifted you, to advise you on how to live in Kenya. No. Here, we are survivors. Hebu nione niko na nini kwa fridge. Fish, kuku. Yes. Si ndio?
We are there Banjis. And do you know guys, niko Facebook. Mnakuanga Facebook? Eh? Mnakuanga FB?
Check big screen. Toa huyu wa, nini wa Mo Saliva. Weka big screen, toa Mo Saliva hapo juu.
Hivyo alafu mwanza kusema Steve kalisimama hivi.
Atatuambia. Atatuambia. Wewe afadhali hata saizi
Mwanza kusema kalisimama hivi tulikaona hata
taarifa mimi ndo taarifa mimi nitaleta.
Babe, you are setting me up for failure.
Baada hii mimi ndo nitaleta taarifa kamili. Maana anani najua vile nitamfanya. Huyu ni kupatia $100 ashanipatia story yote.
Hey, $100 hata siwezi lipa stima kwangu pole.
Nitakuanga lazima Steve Rodi utoki. I'm telling you utoki.
Siwezi lipa hata stima.
Hii Anabenta lazima uconfirm. Utuambie Steve 2 minutes ama
Mimi never. Never.
wewe nigevya we.
Never.
Angalia pesa wewe, angalia pesa.
Wanataka kudance.
Tuakudance.
Angalia pesa, angalia pesa.
Akitutumia hiyo pesa tunazikula, si ndio?
Lakini Steve hata wewe unapendaga tumtutu fupi.
Si utume.
Kama nikiwapata mnassume na leo ni content hii hapa TikTok.
Wait, unasema tuna zoom aje?
Munaenda
Like tumezoom in ama tuna zoom mtu?
Alafu mfollow guys.
Hatuzoom mtu, tunacheza ngoma zetu.
Wanamaanisha hivi Steve, wanasema kamera yako we zoom out. Kamera yako zoom out. Hivyo ndo wanamaanisha.
Iko, hebu angalia, ninaifanya hivi, aize sija zoom in, unaona? Nao nime zoom, unaona?
Okay, zoom in.
Alafu hivi, wacha nikuonyeshe hivi iko, what the fuck?
Chebo! Chebo my girl.
Umezoom sasa.
Oh my God. Wacha ni simple. Chebo.
Right. Mtu ana zoom out aje?
Gosh.
Ngoja nikuzumia out baby.
Na Chebo na Liza nataka kugive.
Hapo.
Unaona tabia zangu? Toa hebu ngoja nini nani wewe baby umezoom.
Umefanya aje?
Yangu ni
Babe.
Chebo, ambia mtu wako anipigie simu Chebo.
Tuweke uasiaka siaka kaya amezumiwa.
Rafael Muri. Wacha nikwambie Rafael Muri unyamanze mdomo.
Yo.
Huyo sio Chebo, ni Bosskhan
Okay.
Tukiaja tutatoka mbio.
amelog. Huyo ni Bosskhan amelog na account.
Amelogi nayo.
Thank you.
Oh, okay. Wacha nyamaza.
Wachana kusauti hapa mambo mingi na mimi najua everything.
Chebo majirani. Mbona ndo nasema hivyo? Wewe ndio huyu amelogi na hiyo account.
Ukasema hivyo. Umeshaambiwa na watu already.
Ah, we back to normal. Okay.
Tumerudi.
Yeah.
We. Hi Chebo, Chebo.
Askofu, askofu.
Chebo ni askofu, sikoni askofu ametuambia kuna nini kule? Kuna show ama?
Huyu si askofu baby.
Ni yeye.
Auka. Si yeye.
No, lakini mbona alikuwa na gift, si yeye.
Ah, si yeye mudrop like block that motherfucker.
Si shukisha.
Si yeye.
Wacha kublock.
Ah, mtu amecreate site
Eh.
Mublock. Manze babe, wacha nikwambia una mublock before we.
account apate followers.
Chebo
Nani?
S
mnipigie simu ati
Nani ametuma
baby, thank
I'm going through a
ng'ombe?
you.
lot, Chebo.
Hiyo ni gift gani umetuma?
Thank you S.
Ametuma kondoo.
We koma wewe Anabenta na hiyo macho yako.
Nani ametumia kondoo?
Imagine unatumia kondoo. Kumbe nyinyi makondoo.
Guy!
Thank you S.
Gosh, umetumia kondoo, kondoshe.
Mwa, mwa. We umbwa,
Umetuma kondoshe.
Hivyo ndio
bora ni gift.
Hebu tumeni kondoshe tena.
hivyo ndio watu wanakuliwa mpaka wanaisha,
Oh, ametusi Queen Frida.
Ametu
mpaka mmebaki
Unaona ni
Oh.
accounts na loginiwa.
Queen. Queen wewe ni ng'ombe.
Wewe ni kondoo.
Wewe ni kondoo, sio sisi.
Wewe ni kondoshe. Umetumia kondoo.
Nichikute mpaka login za accounts zinaenda zikiendanga hey, nichikute kwa hiyo maisha.
Babes, thank you. Tuma hata ng'ombe S.
Hebu tufocus mpaka accounts na login mpaka tuna login mpaka ma accounts.
Kwa hivyo siku hizi kuna mpaka kondoo guys. Kuna mpaka kondoo siku hizi.
Muthitio
Nichikute
Jobi, tufungue nini manze, fungue tuni.
mwandu.
Fungueni guys, tupige sherehe before tuende. Si tunashuka very soon.
hivi mimi nimeendea
Tunaenda sherehe.
Lakini guys,
kireti. Big Daddy anatomba kiti.
Shoto basi sivyo.
eh?
Eh?
Big Daddy anatomba kiti.
Shoto
Ah, I'll take a photo on behalf of me and my baby.
Eh.
Ebu kunywa shoto mbili baby yangu na yako.
Wow, I got
Big Daddy unajua kama
ni Muthiti
I'm the
mmesema
wa mwandu.
alcoholic in the
We Anabenta,
They are the
family.
Anabenta.
alcoholic in the family. Shoto baby, piga shoto.
Anabenta, Anabenta, Anabenta.
We gotta take care of our baby.
Shoto shoto baby.
Anabenta. Toka kwa kamera, toka kwa kamera. Bigi ananyonga. I'm telling you, ananyonga na wewe. Toka kwa kamera, Anabenta.
Toa kamera.
Ah.
This guy is so nasty.
Muli, mimi
No.
This
sikukuwa jela ni nyonge ovyo ovyo ng'ombe hii gasia takataka ya Munisto motherfucking wewe.
Si tumeona hapo.
Mimi nikuje nimwage viti zangu zenye nimenunua $4,000 spams.
Unanyonga na Anabeta akiwa na Steve gasia hii.
Motherfucking wewe.
Una adabu wewe.
Wewe unafikiri tu watu wananyonga saa zote?
Unanyongaje na demu ako na mtu seriously?
Unanitafuta unipati mtu wangu. Mimi sina shughuli na wewe.
What the fuck?
Sishughuliki na watu wamekosa maisha wanafanya kazi kwa watu wameruka vichwa huko nje gasia wewe takataka ya Munisto.
Unanyongaje na mtu unaona demu ako na Steve Nice alafu unanyonga na yeye?
Hebu niweke big screen. Motherfucking wewe.
Blood foul wewe.
Nanyonga hapa mali niko. Niweke big screen.
Wapi weka big screen hapo?
Niweke big screen.
Unanyonga aje?
Unadhani kitu mbona imesimama saa zote?
Una adabu wewe.
Mimi niko kwangu nalala kwa nyumba yangu Muli. Wewe unalala chini ya bridge.
Shukisha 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 hiyo leso.
Gasia hii.
Shukisha hiyo leso gasia hii.
Wewe peleka kinembe huko.
Hata microwave.
Peleka hiyo mboro yako yenye imepiga kona.
Shukisha hapo wewe.
Hiyo mboro yako sio huko Telegram.
Hii kichwa yako.
Bloody fucking wewe.
Wewe ni kuona kinyonga na Anabeta tena.
Ninanyonga. Nanyonga na uso yako, hiyo uso wako inakaa kama stroke.
Si ndio uko tuputupu. Uko tuputupu gasia hii.
Muli kwanza sasa nikwambie, mimi nikitaka kunyonga saa hizi hata naweza pigia girlfriend wako ninyonge na yeye. Nimevaa mpaka angalia, nimevaa shorts nalala kwa nyumba. Wewe mwenyewe umelala kwa chini ya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.